Jina naitwa Getruda Malangilwa kutoka Chanya.
Kutoka wapi? Chanya, ndio. Tatizo lako nini na Yesu amekufanyia nini?
Tatizo langu ni mgonjwa wa presha miaka 14.
Okay.
Lakini katika miaka 14 nilikuwa nateseka. Ikifika saa 4 usiku, yani napoteza fahamu. Wananipeleka hospitali nikiwa sijifahamu, nakodiwa gari. Sasa nikakaa katika mahangaiko hayo. Mwisho nikaenda hospitali nimepoteza fahamu. Baada ya hapo madaktari walikuwepo, madaktari bingwa pale Nyakahanga. Wakasema kwamba tumepima magonjwa yote, labda uende kwenye maombezi. Basi nilivyotoka pale hospitali nilienda kwenye kanisa la Kanani Chanya.
Chanya.
Tena nilimuomba kijana mmoja anaitwa Kazee, nikasema naomba unitie mchungaji aje aniombee hapa, niko hali mbaya. Kweli walikuja siku hiyo hiyo wakaniombea. Jumapili nikaenda kanisani, nikaanza kuwa muumini wa pale. Sasa nikaombewa. Kile nilipokuwa nikia kanisani nilikuwa nikisikia kelele, hali yangu inabadilika, kichwa kinakuwa kingine. Nikawa kama vile nimechanganyikiwa. Nikahangaika, nikahangaika. Nilivyotoka pale siku hiyo nikawa nimepata tena pressure, nikarudi Nyakahanga. Nyakahanga wakanituma Bukoba government. Nilipofika Bukoba wakanilaza. Baada ya kunilaza wakaniweka kwenye kipimo cha CT scan. Nikapima sehemu za kichwa juu. Baada ya hapo wakasema hapana, uende kwenye kipimo Bugando cha MRI hiki hapo.
Ndio.
Nilipofika pale Bugando wakanipima kwenye kipimo hicho. Kipindi wananiweka kule, kipindi cha kupima mwili mzima. Nilipoteza kama fahamu, nikeshiwa mate mdomoni. Kule nikiwa ndani nilianza kutapatapa. Sasa yule kwenye kompyuta akawa ameniona. Ikabidi anivute tena anipeleke nje. Akaniuliza una shida gani? Nikamwambia na shida ya maji. Akaenda nje akaniletea maji nikanywa. Akanirudisha tena mle kwenye ile kipimo. Nikakaa mle nikasikia kutetemeka sana, lakini siwezi, nitatokea wapi, mfungwa siri. Baada ya hapo akanitoa, akawa ameshapima tayari. Nikaenda kwa daktari wangu bingwa. Yule daktari akanipima, akaona, akakiwa kwenye kompyuta akaona, akasema kipimo chako kinaonyesha una tatizo kichwani, utaanza kliniki hapa Bugando. Sasa nikawa na kliniki mbili hapa Nyakahanga na kliniki na kule Bugando na kliniki. Kwa mwezi mmoja na kliniki mbili. Nikajiuliza nifanyeje. Sasa baada ya hapo nikapata taarifa kwamba kuna uombezi hapa Kanani kwa Robert. Kweli nilifurahi sana, nilishangilia, akasema niende pale naweza nikapata uponyaji. Mimi sikuweza siku zote kwenda kwenye kelele kama hizi, kwenda kwenye midundo ya muziki kama hii. Lakini cha ajabu nilipofika hapa jana, kwa imani niliyokuwa nayo, nimekaa kwenye umati wa watu wengi, kulikuwepo kwaya, watu walimtukuza Mungu. Kweli sikusikia kitu chochote katika mwili wangu mpaka sasa hivi.
Midundo ya kila aina.
Namshukuru Mungu, niko huru, niko vizuri kabisa.
Uko huru kabisa.
Nimepona kabisa, kwa sababu mimi singeweza kukaa muda wote huu, ningekuwa nimeshafikishwa hospitali.
I say. Unayo furaha?
Ninayo furaha kubwa kwa kupata uponyaji kama huu pasipo dawa. Namshukuru Mungu.
Umelipa hela yote?
Sijalipa hata 100.
Umekanyaga mafuta?
Hapana.
Umepewa chumvi?
Hapana.
Ni kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Mimi.